Katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi, Stephen Nzuki Mutisya akaingia kizimbani kusikia hatma ya koti kuhusiana na makosa yake. Koti hii ilielezwa kuwa mnamo mwaka 2010 hadi mwaka 2016 Nzuki anadaiwa kuwabaka vijana wanne wachanga akiwa bado ni mkurugenzi wa makazi ya watoto waliotelekezwa, ukipenda Children's Home. Kulingana na hakimu wa mahakama ya Milimani Zainab Abdul, mshtakiwa ni mtu wa familia na ni baba ya mtoto mmoja. Pia ana kesi sawia katika mahakama ya Makadara na Milimani hapa jijini Nairobi.
Defense counsel is that the accused is a family man with one child and also takes care of other children. He pleaded for leniency and a non-custodial sentence. The prosecutor urged the court to impose a maximum sentence whereby the accused took advantage of the homeless and vulnerable boys and went ahead to defile them. It came out during the submissions that the accused person is also facing similar charges at Makadara and Milimani Law Courts.
Kulingana na hakimu Zainab Abdul, mshtakiwa alikuwa na jukumu la kuwatunza watoto hao ambao walikuwa chini ya ulinzi wake, lakini Nzuki akachukua fursa hiyo na kuwabaka watoto hao ambao wakati huo walikuwa watoto wachanga. Hakimu huyo akiongezea kuwa kesi hiyo ingestahili kuwa na adhabu kali ndiyo iwe funzo kwa wale walio na tabia kama hiyo.
There is no doubt that the offenses committed are very serious and carry a heavy penalty. The accused, being a director of a children's home, ought to have protected the minors, but this was not the case. He went ahead and defiled them severally. It is the responsibility of this court to impose a deterrent sentence to other would-be offenders. This is certainly not a case where an accused person can be given a non-custodial sentence, as it will amount to mockery to the justice system. The minors who are now adults were definitely affected by the accused person's actions.
Hakimu Zainab akitoa hukumu lake la mwisho ambapo walimpata Nzuki na hatia ya kuwabaka watoto hao mara kwa mara. Hakimu huyo amesema katika makosa yote manne Nzuki atatumikia kifungo cha miaka 100 bila faini.
In count 1, where the minor was 9 years at the time of the offense, you shall serve 50 years imprisonment. Count 2, where the minor was 15 years, you will serve 20 years imprisonment. Count 3, where the minor was 13 years, you will serve 20 years imprisonment. Count 4, where you were found guilty for the offense of indecent act with a minor, you shall serve 10 years imprisonment. The offenses took place on different dates, therefore the sentences shall run consecutively.
Visa vya ubakaji kwa watoto vimeongezeka hivi karibuni, huku ripoti kutoka Wizara ya Afya ikionyesha kuwa takriban watoto 9484 walibakwa mwaka 2021. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.